Wewe, huu ni mwaka wa tatu na tupate mtoto. Hauna kizazi nini?
Hayo ni mpango wa Mungu, mke wangu.
Mpango wa
Mke wangu.
Maisha hapa mwanzo nishachoka, mimi naondoka naenda kwetu mwanzo.
Hebu tulia basi. Mbona tatizo nini kwani?
Mtatizo nini kwa maisha hapa kwa mnayafurahia?
Kama yapi sasa?
Kama yapi huyajui?
Mbona hata sikuelewi?
Unielewe kivipi?
Ah, hebu tulia basi mke wangu, naomba
Yaani ukiondoka na 1,000, 1,000 nini naifanya nini?
Basi naomba tukae chini tuyajadili nitaka nikupe nini?
Ya, tunajadili yapi? Hakuna maana kujadili, mimi naondoka.
Basi angalia mke wangu, angalia mimi nakupenda sana mke wangu. Nini kwani mke wangu?
Hata kama kwani shida uzijui kwa leo, lakini tatizo nini vipi?
Kama ni hela matumizi, hela matumizi nitakupa. Eh, tatizo nini kwani?
Uzijui pia hizo shida zako zingine?
Wewe ni mkubwa mke wangu na nakupenda sana kwa ustaarabu wako.
Hata kama ni mkubwa, hakuna neno la ukubwa kwa hela, upo.
Eh, tatizo nini sasa?
Tatizo nini?
Eh, eh.
Hulijui. Ukija ni usiku, nikigusa pia hutaki. Hauna kizazi au nini? Wewe, huu ni mwaka wa tatu na tupate mtoto. Hauna kizazi nini?
Hayo ni mpango wa Mungu mke wangu.
Mpango wa Mungu gani huo?
Mungu ndo anayepanga.
Hiyo ni sababu ya kimoja chali.
Eh? Sasa sio kimoja chali.
Ni hiyo sababu.
Eh? Sio kimoja chali.
Niambie.
Sio hivyo mke wangu. Eh, kuwa mkubwa, kuwa mkubwa.
Nitakuwa hivyo maana imezidi hiyo.
Si mke wangu tushaongea mambo mengi. Acha mimi niwahi kazini, sawa?
Sawa.
Eh.
Kwa hiyo hiyo hela ya matumizi wanaachia ama uniachie?
Ah, hela matumizi.
Eh.
Ah, njoo chukue mke wangu. Si sawa hapo?
Sawa.
Haya.
Dada, samahani.
Bila
Mambo.
Poa.
Mimi naitwa Makonyezo. Nahisi sio mara ya kwanza kukuona dadangu. Ingekuwa vyema zaidi ukinisaidia namba yako ya simu. Nina mengi sana ya muhimu ya kukuambia.
Sawa.
Na weka mwenyewe.
Andika 07.
Andika.
Ndio hiyo hapo.
Oh, asante.
Ah.
Una mpaka napata kizunguzungu, sili sinywa maji mwenzako machungu, unanivuruga yani haki ya Mungu, mebaki mimi mwenyewe kwenye meme zako naziona.
Ah, lele zezeta nimekosana nalo zezeta. Yaani udhi kabisa. Yaani asubuhi natoka nataka niende naliaga naenda kazini, naanza kupurukupu sijui la kusemaje lenyewe.
Mhm.
Nasema vipi kwani? Ah, sijui nini. Ah, hivi na hivi. Akasema basi acha nikaliaga naenda kazini, kumbe nilikuwa nakuja kwa mpenzi wangu.
Mwanamke mwenyewe ajielewi, si yule enda kumuokota wapi mwenyewe mshamba, si yule enda kuokota kijijini huko, sielewi.
Kweli alijielewi, maana alionekana jishamba kweli. Maana yani gubu kila siku ndani ya nyumba. Kweli kuna maendeleo ukiona gubu kila siku. Hapa kweli kwanza nitaka niachane nalo kwanza ili tujapange mambo mengine mapya sasa mimi na wewe.
Mm. Ndio vizuri kwanza, naona tu bana bana kila mara, sijui nipo nyumbani, mara sijui niko wapi.
Mm. Mm.
Achana naye kweli kwanza.
Vipi lakini?
Ah, maendeleo tu mazuri. Vipi, mbona uliumia? Ulifanywaje?
Ah, hapa mke wangu bwana tumia. Ah, yaani ndio hivyo lakini natumia dawa lakini.
Mm.
Mm.
Pole lakini mume wangu, utapona.
Mm. Sawa, lakini nasihofu kuhusu hilo, lakini mimi nataka ni siku ngapi hizi nataka nijitambulishe kwenu kwanza.
Sio vizuri, hamna shida, kwa sababu kila mara tu fulani kujibanabana, unaaga uenda zako dukani, kumbe unakutana na wewe, sio vizuri.
Mimi napenda, ndio maana nashindwa kuoa mwanamke zezeta kama yule, lakini mwanamke mwenye akili kama wewe si naona hajafunzwa.
Yeye mwenyewe hajafunzwa kwanza huko kwa wewe, hajui kuishi na mume mwenyewe mshamba.
Ah, lakini ingewa mwanamke mwenye akili kama
Hello?
Mambo.
Poa. Nani?
Huu ni Makonyezo anaongea. Nilikuwa naomba muda wako tukutane.
Mhm. Njoo nyumbani, mume wangu hayupo.
Unasema kweli?
Kweli?
Na uoni kama itakuwa hatari?
Hapana.
Ah, okay, poa.
Karibu.
Mambo?
Poa. Karibu.
Asante. Samahani kwa usumbufu dadangu.
Bila samani.
Kuna kitu muhimu ambacho kimenileta hapa.
Kitu gani hicho?
Oh, vizuri. Sababu ningekwambia kwa mdomo au ningekwambia kwenye simu usingeniamini kabisa. Angalia tabia ya mumeo.
Si mume wangu huyu?
Ndio, ni mume wako, tulia. Dangu, hii ndio tabia ya mmeo. Siku nyingi sana namfuatilia mmeo, kwa ndio maana utakuta ugomvi hauishi ndani nini, mmeo anakusaliti. Dangu, kuna kitu muhimu kilichonileta hapa, sio hivyo. Dangu, kwanza ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Asha.
Asha, oh, vizuri. Asha, kwanza samahani kwa hili nitakaloongea. Asha, wewe ni mzuri, uzuri wako umenifaa Asha. Asha, nimekupenda.
Sipo sawa kwa leo, nitakupigia simu.